Msuva kama head scout, kwa namna ambavyo mechi vijana wa Safari wameonyesha Young Africans, unazungumziaje?
Ya. Bwana, kwanza mimi nimefurahi kwanza Safari Lager kuniamini kuwa chief scouts, lakini leo ndio lilikuwa jambo letu la mwisho tunahitimisha. Nimefurahi mwitikio wa washabiki, nimefurahi kuona mechi ilikuwa nzuri, Yanga amecheza vizuri, Safari wamecheza vizuri, japo ushindi uko upande wetu wa Safari Lager.
Vijana wako ambao wewe ulishiriki kwenye kwenda kuwatafuta, kwa namna ambavyo wamecheza leo kiufundi, wamekaa na walimu kuja kucheza na timu ya Yanga ambayo kidogo ina uzoefu, imezoeana muda mrefu, vipi umewaonaje?
Asa vijana wako vizuri, nimewaona japo sikuwa na timu muda mrefu, mwalimu ndo alikuwa nayo, lakini kazi ilikuwa nzuri na nampongeza mwalimu na wapongeza Safari Lager kwa maandalizi ambayo wameyafanya mpaka hapa tulipofikia. Kikubwa talent tunazo, tunazitunza vipi? Naamini Safari Lager wameona na hiki kitu naamini hakitoishia hapa, kitaendelea zaidi na zaidi. Ndio.
Kuna kipindi ulikuwa unaweza kusema bwana, makampuni yapende kuwadhamini watu kama nyinyi ambao mnaweza kufanya vitu vingi. Tunaona Safari Lager wameweza kukuamini na impact yake imekuwa kubwa sana Msuva. Ukitazama mashabiki hao ambao wamejitokeza, hata mechi za ligi kuu wengine hawawezi kujaza hivi.
Ndio. Kweli kabisa.
Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia labda kwa Safari Lager ambao wamekuamini wewe, lakini kwa makampuni mengine?
Mimi kiukweli kwanza nimefurahi Safari Lager kuniamini mimi kuwepo hapa. Kuna wachezaji wengi lakini wameweza kuniamini mimi. Kikubwa Mungu akijalia kuendelea, basi tutaendelea pamoja na tutafika mbali. Lakini pia hata makampuni mengine yanakaribishwa kama wanahitaji kufanya kazi na Simoni, wanakaribishwa kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana. Leo hii Safari Lager ameniamini, naamini kuna makampuni mengine wanahitaji labda huduma yangu, basi mimi niko tayari. Ndio.
Nashukuru sana bwana mjomba.
Asante sana.
Umewaka sana.
Ah, muhimu.
Hebu chukua chini hapo kwanza.
Muhimu, chukua chini wewe.
Outfit achukua chini au sio?
Wewe unachukuaje juu? Chukua.
Chukua chini mtoto anafeli. Achukue hichi kama mtu wa wizarani ujue. Haraka haraka kama nani?
Sina tofauti na waziri Mwana FA.
Wizara gani hapo ungepewa?
Hapa wizara ya mambo ya ndani baba.
Bwana kamata ndani masaa 72.
Sasa natoa oda tu.
Unatoa oda tu. Bwana shukrani sana.
Bwana nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Bwana sisi wenyewe tumefurahi sana kukuona Simon.
Haina noma, nashukuru sana.
Pamoja.
Haya.
Shwari.
Safi kabisa.
Bwana mechi ilikuwaje kwanza?
Da, mechi ilikuwa ni nzuri kwa upande wangu. Pia nimepambana, nimeonyesha nilichokuwa nacho. Kama nilivyofuata maelekezo aliyonipa kocha, nimetimiza wajibu wangu fresh. Inshallah Mungu anijalie nimeonyesha kiwango changu.
Nataka experience yako wakati unacheza winga wewe, fullback Kibwana anakukabia. Maana ni senior timu yule, ni mchezaji ambaye mkubwa, amecheza national team. Ulikuwa unajisikiaje Juma Popo?
Da, kwangu mimi najisikia furaha kubwa sana kutoka kujisikia kucheza naye pia. Ndio leo nacheza naye pia kuna baadhi ya vitu kwa anaelekeza kama blaza fresh, nimeweza vikopi, nimeweza kufanikiwa katika maeneo yangu. Nimeweza kutimiza wajibu wangu kama mchezaji, ingawa sina pressure kubwa sana kwa sababu kwa ananiambia fanya hivi fanya hivi, kwa nini natimiza wajibu wangu kama mchezaji, nimeweza kufanikiwa mchezo wangu wa leo.
Umewafurahisha wana Kibaha, ulisema utapambana kwa ajili yao na kweli umeibuka mchezaji bora wa mchezo kama huu, ndani kukiwa na wachezaji wakubwa. Unajisikiaje? Unazungumzia vipi bwana?
Da, mimi siwezi kuzungumza kitu kikubwa. Na hapa ongea sana blaza waliopambania mashabiki zangu, pia na watu walionizunguka na blaza zangu hapa meneja yangu kwa sasa. Na hapa ongea sana nimepambania mimi, pambania, nimeonyesha nilichokuwa nacho kwamba hawezi kusema kwamba tumempromote tu mchezaji kwamba hana chochote. Nimeonyesha nilichokuwa nacho. Mungu ajalie fresh, inshallah nimeibuka kwa mchezaji bora. Shukrani.
Abdalla Sekeli, kicheko kwanza. Matunda anaanza kulipa mapema.
Mechi ya kwanza tu.
Kijana hajakuangusha.
Mimi niseme kweli, najua jinsi ya kuprava vipaji na engineer anaona kwamba labda ile mechi iliyofanyika Kibaha haikuwa ile mama, leo ameona mechi ya kwanza dakika 45 zimetosha kumtoa mchezaji bora wa mchezo. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwangu ni furaha na
Unaweza kusema nyota njema inaonekana asubuhi.
ya wana Kibaha, madua wana Kibaha yanaonyesha Juma Popo anaweza kuwa bora, alikuwa bora kule, leo amekuwa bora hapa uwanja wa KMC. Kwetu ni furaha kwetu sana, kubwa sana. Yeah.
Hii inatoa maana gani sasa? Maana baada ya kuonyesha performance nzuri, nini ambacho kinafuata?
Kinachofuata kijana wangu aende kuaminiwa, akaenda kuaminiwa kuna michezo inayofuatia atafanya vizuri na Yanga. Mimi nasema tu kiukweli, kwa jinsi ninavyo manage Juma, Na Yanga yetu tunavyoijua mimi, Juma atafanya vitu vikubwa sana zaidi ya hivi vilivyotokea. Kwa hiyo niendelee kuwaomba mashabiki wa Juma, mashabiki wa Kibaha, mashabiki wa Yanga waendelee kumsupport na kumpa support popote pale walipo Juma.
Ulikuwa unanibia siri kuelekea kwenye mchezo kama huu, akitoka mazoezini Sekeli Farm alikuwa kila siku unampa kuku kuhakikisha kwamba afya itengemae.
Yes. Baada ya kufahamiana na kumwambia Juma sasa hivi umeenda kwenye timu kubwa, unapaswa ubadilishe mlo, na tukasema sasa hivi kuanzia sasa hivi Sekeli Farm itafanya kila siku kuku wawili kwa ajili yake. Na kweli mnamuona hajachukua muda mrefu sana kutuonesha wana Kibaha, wana Yanga, yeye ni nani. Au sema Juma?
Una neno gani la kumwambia engineer, kwa sababu ndio mtu ambaye alikupa fursa, lakini pia umeweza kuanza, makocha wamekubali uwezo wako, umeanza moja kwa moja. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia engineer Said, rais wa Young Africans?
Mimi ninachomwambia kwamba aniamini, pia na makocha pia wanazidi kuniamini kwa sababu mimi ndio mechi ya kwanza naanza. Pia kile niko join na timu, kipata mechi ya pili nitaonyesha kikubwa zaidi ya hichi. Pia nitawaandalia vitu vikubwa zaidi ndio mimi nakuja. Sasa hii.
Waonyeshe Kibaha medali yako. Waonyeshe pale Kibaha medali yako.
Hii medali ya Kibaha.
Zitakuja nyingi hizo.
Sasa hii zoja nyingi zaidi ya hii. Zinakuja. Sawa brother, inshallah.
Haina noma.
Shukrani bro.